Amen. Sasa leo tutasoma katika kitabu cha Timothy, second Timothy chapter number 2 verse 19. Second Timothy chapter number 2 verse 19. Nitasoma. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri huu: Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu. Nitarudia. Second Timothy chapter number 2 verse 19. Nitasoma. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri huu: Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. I think hili neno ama hiki kifungu si cha kuwa tuongee sana, kimejieleza. Hapa tunaambiwa ya kuwa kila alitajaye jina la Bwana, huu ni muhuri wenye ambao uliwekwa. Kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu. Unaweza sema mimi sijafanya uovu, sijaua, sijafanya, yani wajua, kikwetu kama binadamu tunachukulia kufanya uovu ni kuua. Kufanya uovu yani ni kutenda ile kitu yenye ambayo kila mtu atakuwa shocked. Hapana. Kuacha uovu ni kufata sheria za Mungu. Upendo wako uko namna gani kwa wengine? Je, upendo wako ni ule wa kuwa unapenda mtu kwa uso akiwa, yani mkiwa pamoja, ukitoka hapo unaenda kumsengenya? Je, wewe kazi yako ni kuzuazua maneno kwa wengine yasiokuwa na msingi? Kwa sababu hapa Biblia inasema hivi, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri huu: Bwana awajua walio wake. Sasa wajua Mungu anawajua walio wake. Kwa sababu gani? Walio wa Mungu hawaendi kuzua vita kila mahali. Walio wa Mungu hawasengenyi sengenyi. Walio wa Mungu hawafanyi ulevi, si washerati, si wafisadi. Yani iko kwa Biblia, nitakupa kifungu usome mahali. Walio wa Mungu, Bwana awajua walio wake. Wewe jiulize yale ambayo unayafanya, Mungu akitokea leo utakuwa wake kweli kufuatia venye unafanya? Kwa sababu chenye unafanya, unajua unaweza kufanya kitu mpaka watu wakashangaa wakasema fulani, yani fulani ndo amefanya hivi, sisi tumesingiziwa umekifanya. Ukitoka hapo unasema Yesu ni Bwana, huku umetenda ya kustajabisha, yani ambayo watu wakisikia masikio yanawasha. Ona, Biblia inasema Bwana awajua walio wake. Unasikia kwa background kuna leo ni Ijumaa, mahali ninakaa ni karibu na msikitini. Sasa kwa background unajua tu hao ni Waislamu. Unasikia? Those are Muslims. Yaani wanatambulika hata kimavazi. Ona, sisi Wakristo hata kubeba Biblia kwa mkono tunaona tu ni kama hapana. Tabeba Biblia kweli nionekane tu kila mtu anione nimetoka kanisani. Yaani unajipata tu kubeba Biblia unaona tu ni kitu haiwezi, like ni aibu.
Yaani wengine, sijasema wewe, wengine wanasema wanaona tu kubeba Biblia kwa mkono hivi kwenda kanisani. Unaona hao wenzetu? Hao wenzetu ukifika Friday, hata usimjua kuwa yule ni Muislamu utamjua. Kwa sababu gani? Wanavaa mavazi yao ya Kiislamu. Sasa hivyo hivyo ndo Biblia inasema Bwana awajua walio wake. Na walio wake ni kuwa wanafata sheria za Mungu, wanafanya yampendezayo Mungu. Sasa wewe uko hapo umesababisha mwingine akauliwa mahali. Wewe uko hapo umesababisha mwingine amefutwa kazi mahali kwa sababu ya umeenda kichini chini, halafu unajiita Mkristo. Uko hapo umefanya vitu zenye ambazo hata jamii ikisikia chenye umefanya, na si hati eti kusingiziwa, kiko paka na proof. Unaenda ni wewe na kuangusha manyumba na kubomoa mahusiano ya watu, kubomoa nyumba za watu, kufanya watu waanze kufikiria. Yaani unajua kuna wale watu wako sijui kama wako trained spiritual ya kuzua maneno yenye ambayo hayana msingi. Unajua fulani fulani ako hivi na hivi na hivi na hivi, fulani ako hivi. Yaani unazua maneno, unahakikisha huyo mtu umemchafua left, right and center, yani kivyovyote vile, lakini kumbe ni uongo. Unaona? Unaona katika Matthew chapter number 5 kuna zile heri zenye zimekuwa listed. Heri zile zenye heri, wale heri. Ukisoma hapo utawapata wako hapo, wale wa heri, wale heri wapatanishi, heri hivi, heri hivi, wako pale. Sasa ukiona fulani na watu wake hawahusiani, tafuta namna ya kuwashikanisha rather than ya kuwa wewe ukuwe sasa ndo umeenda kumwaga petroli kwa hiyo uhusiano, like hata ndo uzidi kuharibika kabisa. Ona katika Matthew chapter number 5 kuna vile vitu vimekuwa listed, vile vya blessed are. Wale blessed are, I think ukifanya kitu kimoja chenye ambacho kinampendeza Mungu, kuna ahadi yako pale ile ya heri. Mimi nataka nikwambie hivi. Biblia inasema Bwana anawajua walio wake. Na kuuliza chenye unafanya, unaona kweli hichi kinamtukuza Mungu? Ama hata leo hii Mungu akikuja atasema, ulinifanyia hivi Bwana, nashukuru. Yaani leo hii, kwa sababu Bwana awajua walio wake, anawajua kimatendo, kimienendo, kimaneno. Na Biblia inasema hapo hapo chini yake, kila alitajaye jina la Bwana aache uovu. Sasa wewe uko hapo umefanya maovu kila mahali, na ikifika Jumapili wewe unaenda kanisani. Hata si Jumapili, kila siku, pengine hata wewe ni mtu wa kuwa unaenda kwa ibada kila wakati, lakini uovu hujaacha. Biblia inasema kila alitajaye jina la Bwana aache uovu. Sasa usipouacha huo uovu, I think huo uovu ndo utakufanya wewe. Yaani utakufata wewe huo uovu. Ona, mimi siwezi sema kuwa nampenda Mungu ili hali kuna jirani hapo simpendi. Mimi siwezi kuwa pengine niseme nimefanya hivi kumbe sijafanya hivyo. Yaani nijilimbikizie sifa za kuwa nimefanya hivi, nimefanya hivi, ili hali mimi sijafanya kitu kama hiyo. Sasa Biblia inasema kila alitajaye jina la Bwana aache uovu. Nimesema kama hutaacha huo uovu, I think huo uovu ndo utakufanya wewe. Najua umenielewa hata kama ni padogo hivi, lakini umenielewa.
Biblia linasema, wacha nisome hii kifungu mara ya mwisho, lakini 2 Timothy chapter number 2 verse 19, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri huu, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu. Ndugu yangu, nataka nikwambie hivi, kuna vitu zenye unafanya unaona tu ni kama ni jokes. Unaona, katika hii Biblia tuliambiwa kuwa tutakufa, kila mwanadamu aliyezaliwa kukufa atakufa, na ni kweli, unaona watu wanakufa. Kaambiwa kila mtu atakula kwa jasho lake, unaona ni kweli, lazima tufanye kazi ndo tule. Sasa mbona wewe unaona hapa kwenye ambako kumeandikwa kila alitajaye jina la Bwana aache uovu, unaona tu ni kama jokes. Unaona hii si jokes. Unaona hii ndio MOU ya sisi na Mungu wetu. Sasa wewe fanya tu hizo jokes zako, enda mahali ufanye jokes tu na jina la Mungu, utapata majibu yake, kwa sababu Biblia imekuwa wazi, inasema ona, chezea jina lingine kabisa, lakini si la Mungu. Biblia inasema hivi, kila alitajaye jina la Bwana, haimaanishi si eti mimi ama pastor ama bishop ama wewe ama mwingine. Hapana, kila mtu, kila alitajaye jina la Bwana aache uovu. Na usipoacha uovu, nimesema huo uovu ndo utakufanya wewe. Sasa sijui huo uovu utakufanya namna gani, because inaweza kuwa unafanya uovu ya kuwa mwingine auliwe. Sasa huo uovu ukakugeuka wewe. Mungu anaweza fanya hiyo, akabadilisha uovu huo, uovu ukakufanya wewe. Kila alitajaye jina la Bwana aache uovu. Ndugu, ona, wacha tu nikwambie, wacha hizo njia mbaya zenye unafanya. Unaona hiyo kitu yenye ndio maana mtu unaona hafanikiwi, kwa sababu umeenda kuzua maneno kuhusu mwingine mwenye ambaye amefanikiwa. Sasa yale maovu yenye umeongea kuhusu mwingine, hayo maovu ndio yanakufuata wewe. Sasa unaanza kusema, oh, mimi hata naona watu wananiendea mbio. Hapana, hapana, ni kwa sababu hujawacha uovu. Na kama hujawacha uovu, huu uovu utakufanya wewe, yaani huo uovu ndio utakufanya wewe, kwa sababu hapa Biblia inasema kila alitajaye jina la Bwana aache uovu. Unaona tu watu wanaendelea na wako tu na roho safi kila kitu, wewe tu ni kila wakati chuki tu. Unaanza kupiga mahesabu, nitamalizana vipi na Chimera, nitamalizana vipi na John, nitamalizana vipi na Philip, nitamalizana vipi na, yani wewe mahesabu yako tu ni tofauti. Sasa unaona venye unawaza uovu kuhusu fulani, huo uovu sasa una reciprocate, inakurudia wewe. Yaani huo uovu unakurudia wewe. Chenye unawaza kabisa, yani mimi wacha nifanye hivi kuhusu fulani. Nimekwambia unaweza ona ukawa unahangaika, unahangaika kabisa, yani unatafuta maisha lakini hufanikiwi. Hata ujiulizi ni nini, kumbe ni vile vimiting unafanyanga huko nje, vile vimiting ya kusengenya fulani, na hata wewe fulani hana ubaya na wewe, ile tu mnaenda mnaongea mabaya kuhusu fulani, mnapanga mabaya kuhusu fulani, na kumbe hata huyo fulani hana ubaya wala hana chuki na wewe, hana. Sasa huo uovu back to sender, unarudi unakurudia wewe. Sasa Biblia inasema kwa sababu ni Mungu ndo hii ni kitu chenye aliweka muhuri wake, akasema kila alitajaye jina la Bwana aache uovu, na Bwana pia awajua walio wake. Kwa hivyo unaona chenye unafanya hicho chenye unafanya kifanye, lakini ukae ukijua Bwana anawajua walio wake. Hata ukikifanya kujificha, utajua mwenyewe.
Hakuna, mimi siwezi hata kukujaji, siwezi, wala hata mwingine hawezi kukujaji, hawezi. Hata pasta wako hawezi kukujaji, hawezi, kwa sababu yeye pia ako katika rada ya Mungu, ako katika rada ya Mungu. Huyo pia ako katika rada ya Mungu. Sasa Mungu pia anajua yeye kuwa huyu ni mtumishi kweli, lakini kuna ABCD chenye anafanya ambacho hakinifurahishi. Huyu ni mwimbaji kweli, lakini kuna ABCD anafanya chenye ambacho hakinifurahishi. Sasa Bwana awajua walio wake, na kila alitajaye jina la Bwana awache uovu. Hiyo statement ndo Mungu aliiweka muhuri. Soma vizuri hiyo 2 Timothy chapter number 2 verse 19. Hiyo unaambiwa kila alitajaye jina la Bwana aache uovu. Wewe panga tu yenye ambayo unapanga kuhusu mwingine, panga panga tu, lakini nimesema kama hutaacha huo uovu utaendelea kuhangaika. Wacha tu niweke wazi hivyo. Unaona huo uovu, kama hutaacha hayo mabaya yenye ambao unapanga kuhusu wengine, kama hutayaacha mazee, hautoboi. Wacha tu nikwambie ukweli, hautoboi, kwa sababu si binadamu aliandika hii Biblia, ni Mungu, na alisema kila sasa wewe kwa mfano uambiwe kesho rauka saa 1 ukuwe hapa, alafu wewe ufike hapo saa 3. Adabu yake ni gani? Si ni kufutwa kazi ama ni kukosa chenye ambacho umeambiwa ukifate saa 1. Sasa hivyo hivyo ndo Mungu aliandika hapa akasema kila alitajaye jina la Bwana aache uovu. So asipoacha ule uovu, wewe unafikiria ni nini kitapata huyo mtu? Sasa nimesema wewe endelea kufanya ya hayo maovu, ama mwingine wacha aendelee kufanya hayo maovu, lakini unaona hii memorandum of understanding between us and our God, unaona hii haijawahi danganya. Wacha uovu. Unaona chenye unakifanya chenye ambacho hakimridhishi Mungu, kiache, kiache. Nakwambia wacha uovu. Mimi nakwambia tu, utaona wengine wanafanikiwa, ujiulize maswali mingi, ni nini, ni nini, ni nini? Kumbe wenzako walijua siri. Siri yake ilikuwa ni kuacha uovu na mengine yani mengine yafanyike. Si wengine hata hatusemi. Tunashukuru Mungu chenye ambacho Mungu alitufanyia katika maisha yetu, tunashukuru kabisa. Lakini wewe uko hapo, uko mbio, unajiuliza maswali, utafanya vipi? Utamtega vipi fulani ndo aingie katika mtego yako? Ni ngumu. Hata wengine wanaongozwa na Mungu. Unaweza sema yule fulani anaongozwa na nguvu za giza, lakini hata si wengine tumepigana na mabomu makubwa makubwa, lakini bado yalikuwa yakilipuka, yanalipukia wengine, kwa sababu sisi tuko na ulinzi wa Mungu. Mungu anatulinda, Mungu wetu anatulinda. Hebu tafakari zaidi, wacha tuamini Mungu na tuombe. Asante Mungu Baba.